Ni fursa nyingine ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, na hakika tumeweza kuona siku ya leo. Hivyo basi, ningependa kuwakaribisha nyote katika fundisho letu ya siku ya leo, tuweze kujifundisha siku ya leo. Na sasa siku ya leo tumeweza kuandaa mada mzuri ambayo inazungumzia hali ya wafu. Inasema ya kwamba ni mada mzuri ambayo inazungumzia hali ya wafu. Tunapoangalia na kufanya utafiti, tunaona ya kwamba haya mambo katika siku ya leo tutaweza kuzungumza mambo mengi na tutaweza kuelewa hali ya wafu. Tunapoendelea kwenda mbele, ningependa sana mwalimu wangu uweze kunisomea katika kitabu cha Isaia, kitabu ni cha Isaia 1 mstari wake ni wa 18. Isaia ni 1:18.
Inasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
Naam. Aya inasema ya kwamba haya, njooni tuweze kusemeshana, asema Bwana.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana.
Yaani mwalimu wangu, nashukuru kwa sababu imesema ya kwamba tumeweza kualikwa ili tuweze kusemeshana. Hivyo basi siku ya leo naweza kualika nyote ili tuweze kusemeshana ndani ya maandiko, tuweze kuelewa hali ya wafu ni gani. Mwalimu wangu, nipeleke katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:1. Timotheo wa kwanza 2:1. Inasema ya kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala na shukrani na maombezi sifanyike kwa ajili ya watu wote. Hivyo basi siku ya leo ningependa ya kwamba niweze kupiga dua ili tuweze kuendelea na fundisho letu ya siku ya leo. Ningependa tuweze kuomba. Baba na Muumba wetu aliye juu mbinguni, tunashukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu na umetujalia siku ya leo kuweza kukutana hapa kwa ajili ya neno lako. Tunapoenda kuangalia somo fupi kuhusu hali ya wafu, tuomba kwamba Roho yako Mtakatifu aweze kutuongoza ili tuweze kuelewa ni nini maana kuu ya hali ya wafu. Tunaomba kwamba uwe nasi kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Amen.
Nashukuru sana. Tungeweza siku ya leo tutaweza kujifundisha mada kubwa ambayo inazungumzia hali ya wafu. Tuweze kuelewa hali ya wafu ni nini, na ama ambao wanaofanya ibada, kuna ibada ya mizimu, ama tuweze kujiuliza maswali mengi. Watu huaga duniani, watu wanatoka marafiki na mandugu zetu. Je, ni vizuri unaposikia watu fulani anasema kwamba kulikuwa na ibada fulani, mtu fulani aliweza kuja kwa mawazo nikaweza kumuona? Mwalimu wangu, nipeleke katika kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 3. Wakolosai ni 3 mstari wake ni wa 3:3 hadi 4.
Inasema, kwa maana mlikufa
Inasema kwamba kwa maana mlikufa,
na uhai wenu umefichwa
yaani kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa,
pamoja na Kristo katika Mungu.
yaani umefichwa pamoja na Kristo na pamoja na Mungu. Kwa sababu mtu anapokufa uhai wake umefichwa. Tunapoangalia katika hali ya wafu, tunaweza kuelewa kwamba uhai unafunuliwa na Kristo akirudi mara ya pili. Hakuna uhai unafunuliwa. Labda unapoona mtu anapokufa, watu wanasema walimuona sehemu fulani ama alikuja katika mawazo. Lakini katika kitabu cha Wakolosai inasema ya kwamba uhai utafunuliwa na Kristo atakaporudi mara ya pili. Sasa mwalimu wangu, wacha tuweze kuelewa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ni 5:18.
Ndiyo.
Tuweze kuelewa ya kwamba mwalimu wangu, je, ambaye amekufa anaweza kusikia? Kuna dhana mingi zinasema ya kwamba mtu anapokufa katika sehemu fulani, wanaweza kusema ya kwamba, wanaweza kumnong'onezea, wanasema ya kwamba tulikupenda sana, lakini Mwenyezi Mungu akaweza kukupenda zaidi. Naomba ya sana kuweza kusomea katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 5 mstari wake ni wa 28.
Inasema,
Naam.
msijistaajabie maneno hayo,
Yaani Inasema kwamba msistabie maneno hayo,
kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja.
ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Yaani mwalimu wangu inaeleza ya kwamba kuna wale wako makaburini, na tunasema kwamba saa, Biblia imesema kwamba saa yaja, ambayo ni saa ya kurudi kwake Yesu mara ya pili, na wale walio katika makaburini wataweza kusikia sauti yake. Unaposikia mtu anasema kwamba mtu fulani akaweza kufufuka sehemu fulani, ni ibada ambazo zinazotengenezwa, ambayo ni ibada za mizimu. Imesema kwamba wakati Yesu atakaporudi mara ya pili, wale waliomo katika makaburi wataweza kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu wangu, kwa sababu ya masaa, ningependa kujiuliza ni nini itafanyika kwa mtu akifa? Je, mtu anapokufa ni nini hufanyika? Ni swali mzuri tunaweza kujiuliza siku ya leo. Mtu anapokufa ama mtu anapokufa siku ya leo. Na zamani sana tulisikia juzi Rais wa Tanzania aliweza kuaga dunia. Sasa wale tuulize ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia tuweze kuelewa dhana. Huende ikawa tutamlilia kwa kishindo. Huende ikawa tunaweza kufanya mambo mengi kwa ajili ya kumkumbuka. Lakini sasa ndani ya Biblia mtu akifa hufanyika nini? Nipeleke katika kitabu cha Mhubiri, the book of kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa 7. Kitabu cha Mhubiri mstari wake 12 mstari wa 7.
Inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Naam. Yaani kwamba mtu anapokufa ni mavumbi yanarudia nini?
kama yalivyokuwa,
Naam, endelea.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Kweli kabisa. Naye roho, mtu anapokufa naye roho humrudia Mwenyezi Mungu.
Niendelee.
Endelea.
Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kweli kabisa. Nashukuru mwalimu wangu, kwa sababu tuliumbwa kutoka kwa udongo, na mtu anapokufa arudi katika mavumbi. Kwa sababu mtu anapokufa haimaanishi kwamba anaenda mbinguni ama anaenda sehemu fulani, hurudia mavumbi. Kwa sababu sisi binadamu Mwenyezi Mungu aliweza kutuumba kutoka kwa udongo, na mwanadamu anapokufa anarudi mavumbini, na roho yake yaweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu wangu, wacha nibainishe katika kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 7 mstari wake na 22, tuweze kuelewa mtu anapokufa nini hufanyika. Tumeweza kuelewa ndani ya kwanza ya kwamba mtu anapokufa hurudi mavumbini, kwa sababu wanadamu sisi tuliweza kutengeneza kutoka kwa udongo, na mtu anapokufa hurudi mavumbini. Nisomee kitabu cha Wakolosai ni 7 mstari wake na 22. Samahani sana mwalimu wangu, nisomee hiyo Wakolosai 5. Samahani kidogo mwalimu wangu, katika hiyo fungu. Natumaini ni katika kitabu cha mwalimu wangu nipeleke katika kitabu cha Yakobo, yaani kitabu cha Ayubu, from the book of Job 27 verse 3. Tuweze kuelewa hii pumzi ya uhai ni vitu viwili tofauti. Tunapoelewa pumzi ya uhai ni vitu viwili tofauti, tuweze kuelewa tofauti ya pumzi ya uhai. Nipeleke katika kitabu cha Job 27 verse 3.
Inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Naam. Yaani ni Ayubu anazungumzia uhai wake.
na roho ya Mungu i katika pua langu.
Naam, na roho ya Mungu hii katika pua langu.
Hakika mdomo yangu haitanena yasiyo haki, wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu.
Kweli? Naam, kweli kabisa. Kwa sababu uhai ambao tunaozungumzia, kuna uhai wa mtu kuzungumza na kuongea, na kuna yule uhai ambao Mungu ameweza kutujalia, kwa sababu alipoumba mwanadamu aliweza kumpa uhai, na huu uhai ambao aliyompa ndio pumzi, na hiyo pumzi inapokuwa katika ulimwengu, unapokufa hiyo pumzi inaweza kukatwa na wewe sasa uweze ukapumua. Lakini sasa inasema ya kwamba mtu anapokufa ni vitu viwili tofauti. Mtu huyu pumzika kutoka dunia. Na pia tunapoangalia katika siku ya leo, tutaweza kuelewa hali ya wafu ni na ibada ya mizimu ni ibada gani. Tumeweza kuelewa kwamba mtu anapokufa hurudi mavumbini, kwa sababu mwanadamu aliweza kutengeneza kutoka kwa udongo, na anapokufa pumzi yake huweza kurudi katika mavumbi. Sasa mwalimu wangu, wacha tuweze kuelewa Unaposikia mtu fulani alikufa ama ukasikia mtu fulani alikufa na akaweza kukuja kuweza kuongea na watoto wake, kuna dhehebu mingi ama kuna kabila mingi, unasikia mtu anapokufa anaweza kusema kwamba mtu fulani anasimulia na kusema kwamba alikuja akaweza kaninong'onezea na kuweza kuniambia mambo makuu, akaweza kuniambia mambo fulani na fulani ambayo ni ibada ya mizimu. Mtu anajitokeza anasema kwamba mtu fulani alikuja akaongea na mtu wa familia yetu, ama watu wanapofanya makumbusho wanasema waliona huyo mtu. Wacha tuweze kutofautisha. Sasa je, unapoona mnyama anapokufa, mbona yeye aweze akarudi kwa dunia ukaweza kusema kwamba niliona mbuzi fulani iliyokufa mwaka jana iliweza kunitokezea katika macho yangu? Nisomee katika kitabu cha Mhubiri ni 3 mstari wake ni wa 19 hadi 21. Kitabu cha Mhubiri ni 3 mstari wake ni wa 19 hadi 21.
Inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu
Naam. Yaani nasema kwamba kwa maana linalowatukia wanadamu,
linawatukia wanyama.
yaani linalowatukia wanadamu, wanyama pia linawatukia wanadamu. Endelea.
Jambo moja la watukia,
Naam, kuna jambo moja la watukia wanyama na binadamu.
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Asante sana. La muhimu ya kwamba jinsi mnyama anapokufa ndio jinsi mwanadamu anapokufa, kwa sababu wote wanapumua. Hizi vitu viwili, wanyama wanapumua na binadamu anapumua. Hakuna tofauti ya mnyama na binadamu katika hali ya kukufa, kwa sababu mwanadamu anapokufa ile pumzi yake ya uhai hukatishwa, na pia wanyama pumzi nayo anapokufa pumzi yao inaweza kukatishwa. Ndio maana inasema ya kwamba wanyama hawana tofauti na wanadamu wanapokuwa katika hali ya kifo, ni ya kwamba hizi vitu viwili, binadamu na wanyama, hufanana. Sasa kuna watu wanaosema ya kwamba mtu anapokufa siku ya leo, watu wanasema ya kwamba Mungu alimpenda zaidi, lakini sisi tulimpenda, lakini Mungu akaweza kumpenda zaidi. Ama watu wanasema kwamba mtu alikufa, watu akaenda mbinguni akaweza kumsalimia Maulana. Ama mtu anapokufa anasema kwamba ameenda mbinguni kututengenezea makao. Ni mafundisho ambayo ni potofu, kwa sababu hakuna mahali Biblia inasema ya kwamba mtu anapokufa anaenda mbinguni, bali inasema kwamba kuna fungu tumesoma katika kitabu cha Yohana 5 mstari wake wa 28 inasema kwamba Yesu akirudi, wale ambao walipokuwa wale wako makaburini wataweza kusikia hii sauti yake Mwenyezi Mungu, Yesu atakaporejesha ufalme wake. Sasa je, kuna dhana inayojiuliza watu wazuri na waovu wanakufa katika dunia, na tunaweza kulia sana na tunaweza kusema kwamba huyu mtu alifanya mambo makuu, huyu mtu aliweza kufanya jambo fulani. Sasa wacha tuulize swali, je, watu wazuri wakifa wanaenda wa mbinguni? Sasa ni swali, nipeleke katika kitabu cha Yohana ni 5 hiyo 5 mstari wake ni 26 hadi 29. Yohana ni 5 mstari wake ni 26 hadi 29.
Inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Naam. Yaani ni Baba inazungumzia Baba ana uzima nafsini mwake.
vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Ya, tuendelee mbele.
Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ya mwana wa Adamu.
Na tuendelee kwenda mbele hadi 29, mwalimu wangu.
29 inasema, nao watatoka wale walioifanya mema na ufufuo wa uzima,
Naam. Naam. Yaani kwanza kuna wale inazungumzia walitenda matendo mema na wao wataweza kupokea, wataweza kumpokea huyu Yesu atakaporudi mara ya pili, na pia wataweza kupokea uzima wale waliolala katika Kristo. Tuendelee mwalimu wangu.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Yaani kuna vitu viwili, kuna ufufuo wa uzima na kuna ufufuo wa hukumu. Kuna wale waliotenda matendo mazuri wataweza kufufuliwa na kuweza kumlaki Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu nipeleke katika kitabu cha Wathesalonike ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 4 hadi mstari wa Wathesalonike ni wa kwanza 4:16.
Inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Na kwa sababu inasema kwamba kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
pamoja na mwaliko
Yaani kwanza atashuka na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu, yaani na parapanda ya Mungu.
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Yaani mwalimu wangu, kuna ufufuo wa kwanza kwa wale waliokufa katika Kristo wataweza kufufuliwa kwanza.
Ndiyo. Naam.
Kuna wale ambao wanaosema kuna madhehebu mengi, mtu anapokufa anaweza Kuombewa ili dhambi zake ziweze kuondolewa. Na madhehebu mengi yanaombea mtu anapokufa wakisema ya kwamba ataweza kwenda mbinguni, lakini Biblia imenakili ya kwamba ikisema ya kwamba hii parapanda itakapolia, wale waliokufa katika Kristo wataweza kufufuliwa kwanza, na wale waliokufa wakiwa bado wako wameamini Mwenyezi Mungu wataweza kuamka na kuweza kupata hukumu yao. Sasa mwalimu wangu, tunapouliza, kuna watu wanaosema ya kwamba mtu fulani alikufa ndani ya Biblia, je, yeye ako mbinguni?
Ndio.
Unaposikia mtu fulani amekufa, anasema anaenda mbinguni kumsalimu Maulana. Nipeleke katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni 2 mstari wake na 29. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wake na 29. 29.
Inasema 29, waume ndugu zangu,
Naam. Yaani inasema kwamba waume ndugu zangu.
mniwie radhi
Yaani kwanza inasema kwamba mniwie radhi.
niseme kwa ujasiri mbele yenu
Yaani niseme kwa ujasiri mbele yenu.
habari za baba yetu mkuu
Yaani habari za baba yetu mkuu Daudi.
Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Yaani kwanza tunaelewa Daudi alikufa, inasema kwamba alikufa na akaweza kuzikwa. Naam.
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Naam. Kwa sababu tumeweza kuelewa ndani ya Biblia, hata Daudi alifanya nini? Alikufa na akaweza kuzikwa, na kumaanisha kwamba kaburi lake liko pamoja nasi, kusema kwamba naye siku ambayo ya ufufuo, ambao siku Yesu atakaporejesha ufalme, na yeye ataweza kufanya nini? Kuweza kufufuliwa. Na tunaangalia kwamba kwa sababu imesema kwamba naye kaburi lake lipo pamoja nasi. Nisomee mwalimu wangu hiyo hiyo 34.
34 inasema, maana Daudi hakupanda mbinguni,
Naam. Yaani kwanza inasema kwamba Daudi hakupanda mbinguni,
bali yeye mwenyewe anasema.
bali yeye mwenyewe anasema, kwa sababu ya kwamba Daudi naye kaburi lake lipo pamoja nasi. Unaposikia mtu amekufa siku ya leo, hakuna mahali anaenda. Mafumbi anarudi mafumbini, na anaporudi mafumbini anasubiri siku ambao mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo atakaporejesha ufalme wake mara ya pili, na sauti kuu itaweza kusikika, na kwa wale waliokufa katika Kristo wataweza kufufuliwa kwanza, na wataweza kumlaki Mwenyezi Mungu pamoja naye. Mwalimu wangu, nipeleke katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 17 mstari wake wa 15. Tuweze kuelewa huyu Daudi anazungumzia, tunasikia kaburi lake lipo pamoja nasi, na yeye hakuweza kupaa kwenda mbinguni. Somee wa Zaburi 17:15.
Inasema, bali mimi nikutazame uso wako katika haki,
Naam. Yaani ni Daudi anasema kwamba bali niweze kutazama uso wake katika haki.
niamkapo nizidishwe kwa sura yako.
Yaani aweze kwa akiamka aweze kuzidisha kwa sura yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu anaweza kuangalia kwamba tunaweza kuangalia kwamba Daudi aliweza kufa na kaburi lake akaweza kuzikwa. Na alipozikwa tumeangalia kwamba kaburi lake lipo pamoja nasi na yeye hakuweza kupaa mbinguni. Tunapoangalia katika ulimwengu, kuna watu wanasema kwamba mtu alikufa akaweza kwenda mbinguni. Kuna watu wanasema kwamba mtu akikufa saa zingine anakataa kwenda nyumbani. Ni ibada ya mizimu, ambayo ibada ambayo impendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ibada ambayo watu wanaojitengenezea na kusema kwamba ni vitu dhana fulani inaingia katika mawazo ya binadamu. Sasa mwalimu wangu, tunaweza kujiuliza how much does we know, ama tunaweza kujiuliza ni nini tunaojua katika kuhusu kifo.
Ndio.
Sasa nipeleke mwalimu wangu katika kitabu cha Zaburi, kitabu hiyo Zaburi 5 9 mstari wa 5 na 6. Yeah, the book of Psalms chapter 9 verse 5 to 6.
Inasema, umewakemea mataifa
Na yaani inasema kwamba umeyakamia mataifa.
na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele.
Ni kweli. Kweli kabisa.
6.
Naam.
Adui wamekoma na kuachwa ukiwa milele, nayo miji yao iling'oa, hata kumbukumbu lao limepotea.
Kweli? Kweli kabisa. Kuna wale ambao nisomee pia mwalimu wangu hiyo 10 niweze kusema jambo katika hilo fungu.
Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe.
Naam. Yaani kwa sababu kwa wale ambao wanaokuwa katika dunia, tunajua mauti ipo katika dunia. Kitu ya maana inayotuambia kwamba tujue kwamba tunapokuwa katika hii safari tuweze kumtumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku ambayo kifo itaweza kuja katika uso wako, ama siku ambayo hawatujui saa ambayo tutakuwa tunaondoka katika hii dunia, uwe umemtumainia.
Mwenyezi Mungu, ile siku ambayo atakayorejesha ufalme wake Mwenyezi Mungu uweze kufufuliwa pamoja naye. Sasa mwalimu wangu, nipeleke katika kitabu hicho hicho tuweze kuelewa katika hiyo kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 7. Katika kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 7 tuweze kuelewa zaidi. Tunajuaje? Kwa sababu kuna kumbukumbu litaendelewa. Kwa sababu wale wanaokufa tunasahau kumbukumbu lao. Kumbukumbu lao liko katika dunia. Kwa sababu mtu anapokufa tunasahau kumbukumbu lake. Lakini tunapoangalia wanadamu wengi wanasema ukumbusho, wanafanya ukumbusho kwa ajili ya mtu fulani aliyekufa mwaka fulani, kwa mwaka kama ni 197. Tunasema kwamba tunafanya ukumbusho, na kwa sababu hiyo tunasema kwamba Biblia imesema mtu anapokufa kumbukumbu lake husahaulika. Nipeleke katika kitabu hiyo Psalms, hiyo Zaburi 115 mstari wa 7.
Inasema, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Naam. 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 Naam, kweli kabisa. Kwa sababu mtu anapokufa hakuna kitu inayofanyika katika mwili wake, hakuna hata mikono inayofanyika. Kwa sababu unaposikia mtu anaposema, anapotolewa sehemu fulani anapeleka kwa nyumbani, wanasema kwamba huyo mtu anakataa kwenda nyumbani. Lakini Biblia imesema kwamba hakuna kitu kinachofanya katika mwili wake, ni mwili tu. Na huyu mwili ambao tunaoambiwa utaweza kurudi mavumbini. Nipeleka pia mwalimu wangu katika hiyo Zaburi 146 mstari wake ni wa 4. Tuweze kuelewa zaidi, mtu anapokufa ni nini hufanyika, ama ni nini tunaojua mtu anapokufa. Kwanza tumeweza kuelewa mtu anapokufa kumbukumbu lake husahaulika. Nipeleke katika kitabu hicho.
Inasema, aliyezifanya mbingu na nchi,
Naam. Kwanza inasema aliyezifanya mbingu na nchi.
bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele.
Naam. Kweli kabisa. Kwa sababu hii kweli ambayo tunaoishika ndio kweli ambayo tunahitaji. Mwenyezi Mungu anasema tuweze kuishika. Tuweze kuelewa kwamba mtu anapokufa ya kwamba hurudi mavumbini, hawezi kwenda mahali popote, kwa sababu huyu mtu bado yupo. Lakini tunaambiwa kwamba ni mwili tu hurudi mavumbini, lakini roho yake mrudia Mwenyezi Mungu. Sasa mwalimu wangu, niweze kuuliza swali.
Ndiyo.
Ushaisikia ya kwamba kuna mtu anaongea, mtu anapokufa anaongea?
Sijapata kusikia.
Hujapata kusikia.
Ndiyo.
Swali lingine, unaposikia kuna mtu ashaikufa mahali, ukasikia kwamba familia inasema kwamba huyu mtu alikuja katika mawazo yetu.
Kweli.
Ni kweli kabisa. Mtu inasema kwamba haina tuache tuulize swali, can the dead communicate to the living? Kwa sababu wale waliokufa, watu waliokufa, anaweza kuzungumzaje na watu walio hai? Mwalimu wangu, siwezi nikasema maneno yangu katika kinywa changu, kwa sababu kitabu cha Methali ni 3 mstari wa 5 inasema kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu, bali tusitegemee maneno yetu jinsi tunapofikiria.
Ndiyo.
La hasha. Wacha nipeleke katika kitabu cha Biblia ndani tuweze kuelekea katika pumzi ya Mungu. Je, ni swali. Je, wale waliokufa ama mtu anapokufa anaweza kunong'oneza ama anaweza kuzungumza na watu walio hai? Nipeleke katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ni 14 mstari wake ni wa 10, na pia urukuweza kusomea 21. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wake ni wa 10 hadi na pia urukusomea 21.
Inasema, musadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba
Pumzi ya Mungu inasemaje? Yaani kwanza msadiki kwanza, Yesu anasema mimi ndani ya Baba, yaani na Baba yu ndani yangu.
na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiao mimi
Yaani haya maneno ambayo tunaambiwa na Mwenyezi Mungu,
siyasemi kwa shauri langu,
yaani aseme kwa shauri lake.
lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Naam, kweli kabisa kwamba Baba hufanya kazi yake ndani ya wana wake. Ndiyo Paulo, ndio maana Yesu alikuwa anazungumza maneno hayo. Nisomee 21.
Inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Naam. Kweli kabisa. Naam. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Sasa mwalimu wangu, swali kuu lilikuwa ni ya kwamba je, watu ambao wanaokufa wanaweza kuzungumza na walio hai?
Swali.
Nisomee swali lilikuwa sijaweza kujibu. Wacha nijibu katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 6 hadi 8. Kitabu cha Mhubiri 9 6 hadi 6 na 8.
Inasema, Mapenzi yao na machukio yao
Naam. Yaani kwanza inasema mapenzi yao na machukio yao na ushuhuda yao.
na husuda yao imepotea yote pamoja,
Yaani kwanza mtu anapokufa ushuhuda yake yaweza kupotea. Tuendelee kwenda mbele mwalimu.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
Yaani kwanza mtu anapokufa tumeweza kuelewa hana sehemu yoyote katika haya maisha.
lililofanyika chini ya jua.
Yaani haina sehemu katika iliyofanyika katika dini ya jua. Nisome nani?
8 inasema, mavazi yako na yawe meupe siku zote,
Naam. Yaani inasema inatushauri sisi. Ehe.
wala kichwa chako kisikose mahamu.
Kweli kabisa. Kwa sababu tumeweza kuelewa mtu anapokufa sehemu yake huweza kuondolewa katika hii dunia. Kwa sababu hawezi akafanya kitu chochote katika ulimwengu. Sehemu yake huweza kuendelea katika ulimwengu. Na sasa mwalimu wangu, tunapoendelea kwenda mbele, ni swali kubwa tunalojiuliza katika kitabu hiyo Zaburi 115 mstari wa 17. 115 mstari wake wa 17. Kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 7.
Inasema, mikono lakini hazishiki,
Naam. Yaani kwanza mikono hazishiki.
miguu lakini haziendi.
Kwanza kabisa mwalimu wangu, tushajibu swali. Mtu anapokufa hakuna mahali anafanya nini? Anafanya kazi. Mikono yake haifanyi kazi. Lakini inasema kwamba hata miguu yake haifanyi kazi. Hivyo mtu anapokufa anarudi mavumbini. Wale ambao wanaamini kwamba mtu akikufa anaenda mbinguni, hiyo ni ibada ambayo ni ya mizimu, ambayo si mpango wake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu anapokufa kumbukumbu lake husahaulika, na mtu anapokufa sehemu yake imeweza kuendelea katika ulimwengu. Sasa mwalimu wangu, nisomee katika kitabu hicho cha Zaburi.
Ndiyo.
Zaburi ni 146 kwanza 46 1 hadi 2.
Inasema, nitamsifu Bwana muda ninaoishi,
Naam. Yaani kwanza inazungumzia kwa wale ambao wako hai, utaweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Ni Daudi anasema.
nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Kweli kabisa. Kwa sababu ambao walio hai wanaweza kumwimbia Mwenyezi Mungu, lakini mtu aliyekufa hawezi kufanya nini? Hawezi akaweza kuimba kwa sababu pumzi yake imekatishwa. Lakini nimezungumzia kwamba walio hai wataweza kumsifu na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu. Sasa tuweze kujiuliza swali, can the dead, ama watu ambao wamekufa wakaweza kuhubiri? Ni swali. Mwalimu wangu, niweze kukuuliza swali.
Uliza.
Je, watu waliokufa wanaweza kumsifu Mwenyezi Mungu ama wanaweza kuhubiri maneno ya Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Bali wenye walio hai tumeambiwa katika kitabu cha Zaburi ndio watakao msifu Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Nasi tunapokuwa tukihubiri hivi ni kumsifu na kuinua jina lake Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Sasa wacha tujiulize swali. Ni swali ambalo tumejiuliza. Je, ambao waliokufa wanaweza wakamsifu Mwenyezi Mungu? Nipeleka katika kitabu cha Isaia ni 38 mstari wa 18. Tuweze kuelewa swali kabisa. Ndio tuweze kuelewa zaidi kwanza. Je, ambao waliokufa wanaweza kuhubiri? Isaia ni 38 mstari wa 18.
Inasema,
Pumzi ya Mungu inasemaje katika kalamu ya Isaia?
kwa kuwa kuzimu hakuwezi
Yaani kwanza kuzimu hakuwezi kufanya nini?
kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha.
Kweli kabisa. Yaani kweli mauti haiwezi kuadhimisha.
Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako.
Yaani kwanza wale washukaa chini ya shimo ni wale waliokufa. Hawawezi wakatarajia nini kweli mwalimu wangu? Maliza hilo fungu.
19 inasema,
Mwalimu wangu ni hapo tu 18. Kwa sababu ya kwamba imesema kwamba wale kuzimu hawawezi kusifu nini? Mwenyezi Mungu. Wale waliokufa wameweza kwenda kuzimu na hawawezi kusifu Mwenyezi Mungu. Na mafumbi yao wanarudi kwa mafumbi na roho yao imeweza kukatishwa. So unaposikia mtu anaposema ya kwamba watu fulani walionekana kihubiri kwa sababu walikuwa wamekufa sehemu fulani, hiyo ni ibada ama ni historia ambazo ni mambo ambayo yanafundishwa si ya kweli. Sasa mwalimu wangu, kuna swali ninaweza kujiuliza.
ndiyo.
Ninapokuwa katika ulimwengu, tunatoka katika kabila tofauti tofauti. Kuna makabila yanajulikana vizuri sana kwa kuomboleza.
Kweli.
Kuna makaburi ambayo yanajulikana sana kwa ajili ya mtu anapozikwa ama anapokufa, wanaweza kufanyia matanga ama mazishi ambayo ni ya kitaifa.
Ndiyo.
Na pia kuna mtu anapokufa sahau, tunaambia kwamba unapokufa sahau, tunaweza kupangia mazishi yako iweze kuwa ya fanaka.
Ni kweli.
Tunaweza kulia mbele zako, tukaweza kusema kwamba ulifanya mambo mazuri mbeleni mwetu, lakini bali kama ukufanya kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tumesamehewa kwamba siku ile ambayo hukumu Utaweza kusimamisha na utaweza kujibu yale ambayo uliyofanya kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa niweze kuelewa swali ambayo inauliza kwamba can the dead visit the living? Kuna wale wanasema kwamba ndugu yangu alikufa sehemu fulani wakati fulani na siku fulani aliweza kunijia na akaweza kuninongonezea. Kwa sababu alikuja katika ndoto zangu ama niliweza kumuona. Mwalimu wangu, ushaisikia kitu kama hiyo?
Ndiyo.
Ukasikia kwamba mtu alikuja akaweza kuongea na ndugu yake aliye ako hai, ama ni mzazi ama ni mtu fulani alikufa, na wanasema kwamba mtu huyu aliweza kunijia na akaweza kuninongonezea. Sasa ni swali ambalo tunayojiuliza, lakini ndani ya Biblia tutaweza kuelewa zaidi katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 9. Ni swali tunajiuliza, yule ambaye amekufa anaweza kutembelea walio hai? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba mtu anapokufa huenda ikawa hajakufa, anasema kwamba amepumzika. Ni kweli amepumzika, lakini akipumzika anawezaje kunitembelea mimi niliyo hai na akaweza kuninongonezea? Tusemezane ndani ya Biblia katika kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 9.
Inasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Naam. Yaani kwanza kuna wingu linapokoma na kutoweka.
ni vivyo huyo ashukaye kuzimu hatakuza tena kabisa.
Yaani mwalimu wangu tushajibu swali.
Ndiyo.
Kwa sababu huyo mtu anapoenda kuzimu hawezi akarudi tena.
Kweli?
Unaposikia mtu anasema kwamba alirudi, hiyo ni ibada nyingine ya mizimu.
Naam.
Kwa sababu hawezi akarudi. Biblia imesema ya kwamba mtu anaposhuka ndani ya shimo, hivyo hivyo alivyoenda, akaweza kufanya nini? Hawezi akarudi. Nimeweza kujibu swali. Nisomee 10 mwalimu wangu.
Mstari wa 10 unasema, hatarudi tena nyumbani kwake,
Naam. Yaani kwanza huyu mtu ataweza kurudi nyumbani tena kwake.
wala mahali pake hapatamjua tena.
Yaani wala mahali pake hapaweza kumjua tena. Nashukuru mwalimu wangu. Tumeweza kujibu swali, mtu anapokufa aweza akarudi. Na pia anapoenda hivyo jinsi alivyoenda ndivyo ameenda. Biblia imenakili vizuri. Anapokufa, anapoenda mavumbini, ndivyo hivyo alivyoenda aweze kurudi tena. Hivyo unaposikia mtu alikuja katika maisha haya na akaweza kunong'oneza na kuweza kukuongelesha, ni ibada ambayo ni ya mizimu. Sasa kuna madhabahu mengi ambayo yanafundisha uongo ama yanafundisha ya kwamba false teaching of Satan kwa kuhusu kuna mafundisho ambayo Ibilisi ameleta katika dunia ambayo anafundisha watu, mtu anapokufa anafanya sehemu kitu fulani na fulani na fulani. Nipeleke mwalimu wangu katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mstari wa 11, mstari 11 mstari wa 14. Tuweze kuelewa, je, kuna mafundisho ambayo yamekuja mengi ambayo Ibilisi anafundisha wana wa Mungu hadi wateule wake Mwenyezi Mungu. Leo hivi wanafanya makumbusho kwa ajili ya watu ambao waliokufa zamani ama mtu fulani wa familia aliyekufa. Nisome katika kitabu hiyo Wakorintho wa pili 11:14.
Inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza
Naam. Wala si ajabu. Yaani kwanza shetani, unaposikia mwalimu wangu, mtu alipokufa akakuja na kuweza kuzungumza, anaweza kujigeuza. Ni shetani anasema kwamba shetani hujigeuza akaja kwa ajili ya umbo ya mwanadamu. Na tuendelee.
awe mfano wa malaika wa nuru.
Yaani anaweza kuwa anajifanya kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa sababu hiyo, nisomee hadi 15 mwalimu wangu.
15 inasema, basi si neno kubwa watumishi wake, nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Kwa sababu kuna wale watumishi ambao inazungumzia ambao wako hai, waweze kuwa watumishi wa haki wakifanya mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunapoelewa kwamba mtu anapokufa, shetani pia anachukua fursa kubwa na anaweza kujibadilisha na kujifanya umbo ya mwanadamu, kwa sababu tumesikia kwamba anajibadilisha, anaweza kuwa umbo la malaika, akaweza kuwa malaika wa nuru. Unaposikia mtu anakufa na anaweza kurudi kuwa tena katika dunia na kuweza kunong'oneza, ni kwa sababu shetani naye mafundisho yake yapo, anaweza kujibadilisha akaweza kuwa umbo la mwanadamu na akaweza kuonyesha huyo mtu. Sasa ni swali kubwa, napoendelea kumalizia, niweze kujiuliza swali, hawa ambao wanaofanyia maombi, kuna watu wanaofanyiwa maombi kwa ajili ya watu walio wafu, maombi ya wafu. Je, wajua chochote? Kwa sababu kuna maombi, mtu anapokufa sahau, wanaweza wakakuja wakakuombea, wakasema ulikuwa mzuri, tunakuombea sana, mahali unapoenda usafiri salama. Hakuna mahali tunasikia ndani ya Biblia mtu akikufa anasafiri. Hakuna safari. Safari ambayo utakaosafiri ni wakati Yesu atakaporejesha ufalme wake, tutaweza kusafiri pamoja naye. Lakini mtu anapokufa Hakuna safari anayosafiri, anarudi mavumbini na analala katika ile kaburi, na atasubiri siku ambayo Yesu atarejesha ufalme wake, na sauti kuu itaweza kusikika, na akaweza kusikika. Hii sauti itakaposikika, na walio haki wataweza kufufuliwa kwanza. Sasa tunapofanya maombi kwa ajili ya wafu, je, wanasikia? Nisomee katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 9 mstari wa 8. Kuna watu wanafanyia maombi kwa ajili ya wafu, kwa wale waliokufa. Mtu anaweza kuombewa vizuri, anapelekwa kanisani, anaweza kuombewa, anaweza kufanyiwa mambo makuu, anaweza kufanyiwa kila kitu kwa sababu anafanyiwa maombi kwa ajili ya wafu. Je, huyu mtu anazungumza, anapomzungumzia anaweza kusikia? Nisomee mwalimu wangu.
Inasema, mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose mahamu.
Naam. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kwa sababu tunaposikia maneno hayo tunaelewa kwamba Mungu anasema kwamba mpango wake kwa wanawake ni kwa sababu hakuna mtu anapokufa, hakuna kitu ambacho kinarudi katika dunia akaweza kuelewa kwamba kweli yu duniani tutaweza kusikia ama tunapomfanyia maombi yake akaweza kusikia. Sasa tunapoendelea kwenda mbele, kuna swali ambalo tunayojiuliza sasa. Wale ambao wanaofanya ukumbusho, mwalimu wangu, nikuulize swali.
Ndiyo.
Ushaiona sehemu fulani watu wanafanya ukumbusho?
Kweli?
Kweli kabisa.
Ndiyo.
Wakifanya ukumbusho wanasema nini?
Wanamkumbuka aliyekufa.
Anayekufa.
Ndiyo.
Lakini wewe kwa kuelewa kwako ndani ya Biblia ni vizuri kufanya ukumbusho?
Sio vizuri.
Haya, mwalimu wangu, usijibu kwa kinywa, kwa mdomo yako. Tukuacha nikupeleke, tupelekane ndani ya Biblia. Nisomee katika kitabu cha hiyo Mhubiri 9. Mhubiri kwanza nisomee Isaia 26 mstari wake wa 14. Isaia 29:14.
29 fungu la 4 inasema, nawe utashushwa,
Naam. Naam. Yaani kwanza inasema kwamba nawe utashushwa.
nawe utanena toka chini ya nchi, na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini, na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo ikitoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini.
Kweli kabisa. Kweli? Kweli. Naam. Kweli kabisa. Wacha nibainishe na katika kitabu cha hiyo Mhubiri ni 9 mstari wa 5.
Mhubiri ni 9
Mstari wa 5.
inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Naam. Kwanza mwalimu wangu inasema kwamba walio hai
watajua kwamba watakufa.
sababu mwalimu wangu kurudia tena.
Kwa sababu walio hai watajua ya kwamba watakufa,
Yaani inasema kwamba walio hai wanajua watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Naam. Naam. Kweli kabisa. Tunapofanya kumbukumbu la wale waliokufa ni kwamba imesema kwamba kumbukumbu lao limeweza kusahaulika na hakuna kitu chochote wanaojua katika chini ya jua, kwa sababu tunapokuwa tukifanya hii ukumbusho inakuwa ni kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu imesema kwamba mtu anapokufa tunaweza kusahau maneno yake ama hiyo kumbukumbu lake naweza kusahaulika. Unaposikia mtu anafanya ukumbusho, tunapofanya ukumbusho kwa ajili ya mtu huyo ni kwamba ni wakati ambao tunafanya, yani kwa sababu ya ku waste time, kwa sababu huyu mtu asikii lolote. Na tunapofanya mafumbi ni kama mfano mwalimu wangu, mtu anapokufa anarudi mafumbini, ni kama kuongea na udongo, kwa sababu huyu mtu hawezi kuelewa kitu chochote ama namna yoyote, kwa sababu yeye mwenyewe hayupo katika dunia na haelewi kitu chochote. So tunapofanya ukumbusho ni kwa ajili, kwa sababu wale walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wale wafu wanajua kwamba kumbukumbu lao limeweza kusahaulika. Sasa mwalimu wangu, kwa kumalizia, naweza kujiuliza swali katika, je, Yesu, yaani ninauliza, je, Kristo anashughulika na waliokufa?
Ndio.
Kwa sababu kuna swali najiuliza, kuna wale wanaokufa tunasikia wameenda mbinguni, kuna wale wanaokufa wanaendelea safari ya kusafiri kwenda mbinguni. Lakini wale tujiulize swali, je, na Kristo anashughulika na waliokufa? Nipeleke katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 12:27, tuweze kujua kwamba je, huyu Kristo anashughulika na waliokufa? Mtu anapokufa, je, Kristo anashughulika?
Nisome katika Marko 12:27.
Inasema, yeye si Mungu wa wafu,
Naam. Yeye si Mungu wa wafu,
bali ni wa walio hai, hivyo mwapotea sana.
bali ni walio hai. Kweli kabisa, kwa sababu Mungu huyu anashughulika na watu ambao pia walio hai. Waliokufa wanasubiri siku ya hukumu, ama siku ile ambayo siku ya ufufuo wa kwanza ambayo Yesu anarejesha ufalme wake. Sasa inasema ya kwamba ni swali ambalo tunaojiuliza, mwalimu wangu, nipeleke katika kitabu cha Mathayo 16:27 tuweze kuelewa ni nini itafanyika wakati Yesu atarejesha ufalme wake, na kuna wale waliokufa katika Kristo wataweza kufanya nini, na kuna wale waliokufa wajamtambua Mwenyezi Mungu katika hii dunia itafanyika nini?
Ndiyo.
Mathayo 16:27.
Inasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja
Naam. Kwanza imesema kwamba mwana wa Adamu ambaye Yesu Kristo atashuka.
katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Naam. Kweli kabisa. Kwa sababu wewe aliye hai tumeshaurika, unaweza kumsifu Mwenyezi Mungu, unaweza kumwimbia, unaweza kumhubiri. Kwa sababu hiyo inasema kwamba mwaliko mkubwa utakushuka, Yesu atashuka na malaika wake na mwaliko mkuu, na kila mmoja ataweza kulipa kulingana na matendo yake. Sasa jiulize wewe ulio hai, je, Mungu atakaporejesha ufalme wake, mwana wa Adamu atakaporejesha ufalme wake, utakuwa katika kundi gani? Ataweza kukulipa na matendo yako mazuri uliyoyatenda, ama utaweza kuangamia? Sasa mwalimu wangu, tunaelewa kwamba mauti yatakuwa ni adui wa mwisho katika siku ile ambayo Yesu atarejesha ufalme wake.
Ndiyo.
Inasema kwamba mauti yatakuwa ni adui wa mwisho kuangamishwa na Mungu. Nipeleke katika kitabu cha Wakorintho ni wa kwanza 15:26. Tuweze kuelewa hii mauti ambayo inasumbua katika ulimwengu, watu wazuri, watu ambao wamekufa katika ulimwengu. Sasa huyu adui siku ya mwisho kutafanyika nini?
Inasema, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Naam. Yaani imesema ya kwamba adui wa mwisho ni nani? Ni mauti.
Mauti.
Ndiye atakayebadilishwa. Nisomee pia mwalimu wangu hiyo 15.
15 inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Naam. Naam. Kweli? Kweli? Naam. Naam. Kweli kabisa. Kwa sababu unaposikia mtu anasema kwamba huyo mtu alikuja mbeleni mwako, inakuwa ni mambo ya uongo mbeleni mwako. Lakini ambao tunaojua kwamba Yesu alifufuliwa na akaweza kwenda mbinguni, tumenakili mambo mazuri yake Mwenyezi Mungu. Unaposikia kwamba mtu fulani alifufuka kwa ajili ya kuja ulimwenguni, hiyo inakuwa ni mafundisho ya uongo. Lakini tumesikia kwamba adui wa mwisho atakayeangamizwa ni mauti. Nisomee 57 hiyo hiyo katika Wakorintho ni 15 mstari wake na 57.
Inasema, lakini Mungu ashukuriwe atupae samahani.
Naam. Naam. Kweli.
Lakini Mungu ashukuriwe
Yaani kwanza Mungu aweze kushukuriwa.
atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kweli kabisa. Nisomee pia mwalimu wangu Ufunuo ni 20 fungu lake ni wa 4 hadi 6. Niweze kumalizia hapo. Ufunuo ni 20 mstari wake ni wa 4 hadi 6.
Inasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Naam. Kweli kabisa. Naam. Kweli?
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu.
Kweli? Kwanza mwalimu wangu, tumeweza kuelewa kuna wale ambao kuna hukumu inakuja. Na hiyo hukumu inapokuja kuna wale ambao walikuwa wanatetea imani yake Mwenyezi Mungu. Kuna wale waliokuwa wananena maneno yake Mwenyezi Mungu. Siku ya hukumu kuna wale walioadhibishwa kwa ajili ya kuhubiri maneno yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana inasema katika hapo Ufunuo 20:4 hadi 6, kuna wale ambao waliofanya kazi yake Mwenyezi Mungu na wakaweza kuadhibishwa kwa sababu ya kazi yake Mwenyezi Mungu. Ndipo hii siku ya hukumu itakapofika, Mwenyezi Mungu atafanya nini katika hiyo sita? Nisome sita.
6 inasema, huo ndio ufufuo wa kwanza.
Naam. Kweli?
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Naam. Naam.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka
Kweli kabisa. Naam. Kweli.
Nashukuru kwa sababu tumeelewa kwamba kuna ufufuo wa kwanza kwa wale waliofanya matendo mazuri kwake Mwenyezi Mungu wataweza kufufuliwa kwanza, kwa sababu tumesikia kwamba ndani ya Biblia wale waliokufa sahau wamelala kaburini, na sauti kuu itatoka, sauti ya barabara itaweza kusikika, na wale wakufa katika Kristo wataweza kufufuliwa kwanza. Heri ambaye atakayefufuliwa katika ufufuo wa kwanza, kwa sababu ufufuo wa kwanza ni wale waliofanya matendo mazuri mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivi karibuni Mwenyezi Mungu anarudi na ujira wake upo pamoja naye na kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake aliyoifanya. Ni shauri langu na shauri lako, tunaposikia katika hii hali ya wafu na ibada ya mizimu ambayo watu wengi wanafanya kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tuweze kuelewa kwamba walio hai wanaweza kumsifu Mwenyezi Mungu na walio hai wanaweza kutengeneza mambo yao yakawa sawa, ili siku yako itakapofika katika unaporudi mavumbini utaweza kulala katika Bwana unapokuwa ukifanya matendo yake Mwenyezi Mungu kulingana na haki yake. Sasa mwalimu wangu, kwa kumalizia, ningeweza kusema ya kwamba ni uamuzi wako uweze kufanya uamuzi ndani ya Biblia, kwa sababu tumeweza kuelewa waliokufa kumbukumbu lao limesahaulika.
Kweli.
Tunapofanya kumbukumbu lao ni ya kwamba ni kufanya kinyume na mapenzi, ni ibada ya mizimu. Na unaposikia mtu fulani akaweza kurudi akakunong'onezea, ni kwa sababu shetani naye ametumia mbinu mingi ya kuweza kujifanya kama mwanadamu na kuweza kuzungumza mbele yako. Sasa nashukuru sana kwa wale ambao wamefuatilia mafundisho ya siku ya leo, na Mungu aweze kuwabariki kwa sababu tumeweza kufundisha sana, kwa sababu ibada ya mizimu si ibada ambayo imekubalika mbele mwake Mwenyezi Mungu. Ibada imekubalika Mwenyezi Mungu ni ibada ambayo tunafanya kulingana na mapenzi yake, na mtu anapokufa mtu huyu rudi mavumbini, kwa sababu alitengenezwa kutoka mavumbi katika udongo. Sasa mwalimu wangu, kwa kumalizia, ningependa nisomee katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ni 2 mstari wake ni wa kwanza.
Kweli.
Kabla ya mambo yote ningependa kusema ya kwamba wiki ijayo Mungu akitujalia tutaweza kuangalia misingi ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. Kuna misingi ambayo tutaweza kuangalia ndani ya Biblia. Je, kanisa lake Mwenyezi Mungu lina misingi ambayo linaijenga kanisa lake Mwenyezi Mungu? Hivyo basi Mungu akitujalia wakati mwingine tutaweza kuangalia misingi ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. Tuweze kuelewa, je, kuna misingi ambayo ya kanisa lake Mwenyezi Mungu? Utaweza kuelewa kama madhabahu ambayo nao abudu ama madhabahu ambayo unaoenda. Je, hii misingi ambayo tutakayoenda kujifunza, je, imo katika hii madhabahu nao abudu? Sasa hivyo basi mwenzangu, katika hii wiki unapokuwa ukienda ukitoka, uweze kujiuliza kanisa lako ama hii misingi ambayo tunazungumzia ni misingi gani? Hivyo basi tunapoendelea, Mwenyezi Mungu ataweza kutuongoza. Wiki ijayo tutaweza kuzungumzia misingi ambayo ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. Tumalizie katika Timotheo wa pili 1 2:1.
Timotheo
Ni wa kwanza 2:1. Timotheo ni wa kwanza mstari wa kwanza 2:1.
inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Naam. Naam. Kwa kweli. Naam. Nashukuru sana. Wacha nifanye shukrani zangu kwa wale ambao wamefuatilia na waweze kusikiza hii sauti. Ni uamuzi wako uweze kujifundisha kweli ndani ya Biblia na akaweza kuelewa mtu anapokufa hawezi akaongea bali anarudi mavumbini. Na pia nashukuru kwa wale ambao wamefuatilia na kuweza kusikiza hii sauti. Ni sauti yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni wajumbe, sisi tunapasa sauti, tuweze kupasa sauti, kwa sababu katika kitabu cha mwalimu wangu nisomea Isaya 59:1 hadi 2, niweze kumalizia huko. 59:1 Isaya
Isaia 59 inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
1 hadi 2. Naam. Aha. Kweli kabisa. Kweli. Naam.
2.
Naam.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Kweli. Naam. Kweli kabisa. Kwa sababu ya dhambi zake Mwenyezi Mungu, Zinatutenga mbali na yeye. Na tunapokuwa katika dunia, tunapofanya mambo mengi, hatutegemei Mwenyezi Mungu, tunategemea mafundisho ya uongo, tunakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi nashukuru kwa kufuatilia kipindi na Mungu aweze kuwabariki. Ningependa tuweze kupiga dua kwa ajili ya kumaliza. Tunaomba. Baba na Muumba wetu, tunashukuru kwa sababu ya fundisho. Tumeweza kufundisha hali ya wafu na ibada ya mizimu. Tumeweza kuelewa kwamba mtu anapokufa kumbukumbu lake husahaulika. Tufundishe jinsi ya kuweza kuelewa haya mambo, kwa sababu shetani ameleta mafundisho mengi ambayo ni potofu. Wanadamu tunaona ya kwamba mtu anapokufa huwa anaenda mbinguni. Tusaidie sisi tulio hai, mienendo yetu iweze kuwa mizuri, ili ufufuo wa kwanza utakaporejea mara ya pili tuweze kunakuliwa pamoja nawe, ili tuweze kwenda mbinguni, tuweze kupumzika. Naomba kwamba uwe nasi msikilizaji, mtazamaji na kila mmoja wetu, utuongoze. Na tunapo pia kujipanga kwa ajili ya kujifundisha misingi ya kanisa lako, tuombe Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza. Ni kwa maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Amina.
Mungu aweze kuwabariki na tukutane wakati mwingine.